Awali ya yote nitumie nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiye kiongozi wetu mkuu na ndiye aliyetoa maelekezo muhimu kwamba tunapaswa kuwafikia wananchi ili waweze kupata huduma bora za kitabibu katika mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam unatarajia kufanya kampeni kubwa ya siku 10 ya upimaji bila malipo wa afya kwa wakazi wa wilaya zote 5 za mkoa huu wa Dar es Salaam. Uzinduzi rasmi wa kampeni hii kimkoa utafanyika katika viwanja vya Zakhem kule Mbagala katika manispaa Temeke kwa siku ya tarehe 10 Julai 2023, na baada ya hapo upimaji wa afya utaendelea katika viwanja vya wilaya kwa wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam hadi kufikia tarehe 19 Julai 2023. Ndugu wanahabari, lengo la kampeni hii kubwa ambayo itahusisha Hospitali ya Taifa Muhimbili, Taasisi ya Saratani ya Ocean Road, Taasisi ya Tiba ya Mifupa Moi, Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, hospitali za rufaa za mkoa na watoa huduma kutoka halmashauri na hospitali kubwa zinazomilikiwa na taasisi binafsi na wadau wengine wa afya, ili sasa kuweza kuwasaidia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Magonjwa ya kuambukiza yatachunguzwa pamoja pia hata yale ambayo si ya kuambukizwa. Kampeni hii pia ina lengo la kuweka hamasa kwa wananchi kuwa na utamaduni wa kupima afya zao kila wakati kama ambavyo tumekuwa tukisisitiza mara kwa mara. Wananchi watakaopimwa na kubainika na matatizo ya kiafya yanayohitaji huduma za rufaa, basi wataunganishwa na hospitali hizo za rufaa ili kuweza kupata matibabu. Ndugu waandishi wa habari na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla, huduma za afya zitakazotolewa ni za kuanzia ngazi ya huduma za afya ya msingi hadi huduma za kibingwa na kibobezi zitakazohusisha madaktari bingwa ambao wametoka katika hospitali tajwa hapo juu. Kampeni itahusisha huduma zifuatazo: Mosi, uchunguzi wa saratani za aina mbalimbali. Mbili, uchunguzi wa magonjwa ya moyo. Tatu, uchunguzi wa shinikizo la damu. Nne, uchangiaji wa damu kwa hiari. Na tano, chanjo dhidi ya ugonjwa wa uviko 19 na chanjo kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5, hasa ambao hawajachanja kabisa au hawajakamilisha chanjo zao. Lakini mwisho, na magonjwa mengine mengi yasiyoambukiza. Huduma zote hizi, ndugu wananchi na wanahabari kwa ujumla, zitatolewa bure bila malipo yoyote. Napenda kusisitiza kuwa kwa wananchi wenye bima mbalimbali za afya ni vema wakafika na kadi zao za bima ili kurahisisha matibabu yao pale watakapohitajika huduma zao kupewa rufaa. Ndugu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na waandishi wa habari mlioko hapa, ratiba ya upimaji wa afya katika ngazi za wilaya zitatolewa, lakini nami kwa ufupi sana niweze kuitaja kama ifuatavyo. Kwa manispaa, kuanzia siku ya ufunguzi itakuwa ni tarehe 10 na tarehe 11 katika viwanja vya Zakhem pale Mbagala, lakini kwa tarehe 12 na tarehe 13 jopo hili litakuwa Kigamboni katika viwanja vya Mji Mwema. Tarehe 14 na tarehe 15 jopo litakuwa Ubungo katika viwanja vya Barafu. Tarehe 16 na 17 jopo litakuwa Kinondoni katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe. Lakini tarehe 18 tarehe 19 Julai watakuwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja katika wilaya au jiji la Ilala. Zoezi litafanyika kwa siku mbili kwa kila halmashauri kama ambavyo nimesema, na zoezi litakuwa linaanzia asubuhi kwa maana ya saa 2, lakini litakuwa linakwisha saa 11. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wananchi wote wenye uhitaji huo waweze kufika mapema. Kampeni hii inaratibiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na ofisi za wakuu wa wilaya, ofisi za wakurugenzi wa halmashauri na wadau mbalimbali wa afya kama ambavyo nimekwisha wataja hapo awali, na lengo kubwa ni kuwafikia wananchi wasiopungua 20,000 ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Na katika ngazi za wilaya, kampeni hii inaratibiwa kwa karibu sana na wakuu wa wilaya, lakini zaidi pia kwa kushirikiana na wadau ambao nimekwisha wataja hapo awali. Pia natoa wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kutumia fursa hii ambayo pia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo anaisisitiza, kupima afya zao ili kufahamu hali zao za afya na hatua stahiki kuweza kuchukuliwa pale ambapo itagundulika wanahitaji kupewa msaada zaidi. Wananchi watakaochunguzwa wanatarajiwa kuwa na uhakika juu ya afya zao, na baada ya hapo sasa wataiandaa vizuri leo kwa maslahi mapana ya kesho yao. Pamoja na upimaji wa afya, huduma za chanjo ya Uviko 19 pia zitatolewa kwa wale ambao bado hawajapata chanjo na kupewa vyeti vyao vya kielektroniki vya chanjo hiyo. Aidha, natoa rai kwa wazazi na walezi wenye watoto chini ya umri wa miaka 5 kuwapeleka watoto ambao hawajapata kabisa chanjo au hawajakamilisha dozi kamili za chanjo zao kupata chanjo katika maeneo yote ya kambi za upimaji wa afya kama ambavyo nimezibainisha hapo awali. Chanjo hizi za watoto ni salama na sio ngeni, kwani zile ambazo zimekuwa zikitolewa katika kliniki za afya ya uzazi, mama na mtoto, na hasa chanjo ya kuwakinga watoto dhidi ya ugonjwa wa surua, rubela na ugonjwa wa polio. Pia kutakuwa na huduma ya kuchangia damu kwa hiari. Hivyo basi ni wasii wakazi wa Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi na kuchangia damu katika kipindi hiki cha kampeni hii muhimu ambayo imelenga kuboresha zaidi huduma ya afya kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu waandishi wa habari na wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla, nawashukuru wadau wote ambao hadi sasa wanaendelea kuwezesha maandalizi ya kampeni hii kufanyika, kwani mchango wao unaenda kufanya afya za wakazi wa Dar es Salaam kuwa bora zaidi. Mkoa unatoa shukrani za dhati kabisa kabisa kwa shirika la MDH kwa kuchangia sehemu kubwa ya gharama hii, na nimeambiwa hapa zaidi ya 70% wamekuwa ndio wachangiaji wakubwa sana. Pia hospitali za rufaa za mkoa kwa maana ya Amana, Mwananyamala, Temeke na halmashauri zote tano za mkoa wa Dar es Salaam kwa kutoa watoa huduma wote wakati wa kampeni na kuchangia sehemu za gharama za kampeni hii kupitia programu zao za outreach. Na katika hili pia tuwapongeze na tuwapigie makofi sana. Lakini pia kipekee niwashukuru sana wadau wa Afya Check kupitia kipindi cha redio cha Afya Check, na wao pia tuwapigie makofi kwa sababu nao ni wadau wakubwa sana. Bohari Kuu ya Dawa kwa maana MSD, Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete na yenyewe italeta pale madaktari wake. Hospitali ya Taifa Muhimbili tutakuwa pia na mabingwa hapo. Taasisi ya Saratani ya Ocean Road tutakuwa na mabingwa hapo. Taasisi ya Tiba Muhimbili ya Taasisi ya Tiba ya Mifupa Muhimbili Moi. Kwa kweli wote hao kwa pamoja tuwapigie makofi sana, kwa sababu wanakwenda kutuokolea maisha ya wakazi wenzetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mpango wa Taifa wa Damu Salama, hospitali binafsi za kutolea huduma, na katika hili ni kupongeze sana RMO kwa kuweza pia kuunganisha kati ya serikali na private sector ili ziweze kucoexist, kwa maana ziweze kutokea kwa pamoja na kuweza kufanya kazi ambayo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio anayokusudia iweze kufanyika kwa wananchi wale ambao anawaongoza katika nchi na katika mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Na mwisho niendelee pia kusisitiza kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea kutoa fedha nyingi katika kujenga miundombinu ya afya ikiwemo zahanati, vituo vya afya, hospitali katika mkoa wa Dar es Salaam na katika nchi kwa ujumla. Katika mkoa wa Dar es Salaam tuna miradi ambayo inaendelea isiyopungua ya shilingi bilioni 52, isiyopungua bilioni 52. Na kwa mantiki hiyo fedha hizi zote amezitoa Mheshimiwa Rais ili pia kuweza kusaidia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Ukienda katika wilaya ya Temeke kuna hospitali kubwa ambayo inajengwa ya ghorofa karibu 6 ambayo itagharimu si chini ya bilioni 10. Na huu ni mfano tu wa hospitali moja ambayo Mheshimiwa Rais amedhamiria kwamba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wote waweze kuifikia na kupata huduma za afya kirahisi. Lakini zaidi naye amesisitiza kwamba kwa kuwa hospitali za Muhimbili, Moi, Ocean Road na zingine nyingi ambazo nimekushazitaja kama wadau wakuu wa kampeni hii zipo Dar es Salaam, Basi ni muhimu wananchi wa Dar es Salaam na wao wakawa wanufaika wakubwa kabla wananchi wengine wanaotoka katika mikoa mingine. Na kwa mantiki hiyo niendelee kutoa rai tena kwamba wadau walengwa wakubwa katika kampeni hii ni wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Hata hivyo, hatutawazuia wananchi wengine wanaotoka katika mikoa mingine kwa sababu na wao ni wanahitaji tiba kama hii. Lakini mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ningetamani sana kuona asilimia zaidi ya 90 ya wananchi waliojitokeza ni wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Na baada ya kusema haya, nawatakieni kila la heri na mafanikio mema, na tukaitende kazi hii ambayo ina thawabu kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.